Uko hai na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Wewe uketie mahali pako pasirini pasipo dhambi, kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako, kwa ukuu wako, Simba wa Yuda, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, sababu wewe ni jeshi juu ya jeshi wote, wewe ni mkombozi juu ya wakombozi wote, wewe ni Jehova El Shaddai, wewe ni Mungu wa mianga mikubwa, wewe ni Baba wa milele na wewe ni Mungu wa kutenda. Tunakuhitaji mfalme wa mbinguni, sababu hatuwezi kitu yoyote bila msaada wako, hatuwezi kutembea bila kuelewa kupitia kwako. Tunahitaji wewe Bwana utusaidie kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, ili kila ngome, kila anga, kila spidi, kila mawazo, kila nia, kila kusudi, yote si ya uungu, yote ya nia mbaya, yote ya mawazo mabaya ikashindwa milele. Karibu Yesu katuongoza kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya fadhili zako, sababu umetosha na hakuna kama wewe. Ukapokea heshima na utukufu. Tunaposoma neno tunahitaji tafsiri kutoka kwako na ufahamu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu ambacho cha Yeremia. Kitabu ambacho cha Jeremiah 17 verse number 9. Jeremiah 17 verse number 9. Biblia inasema hivi: moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mfifu kupita kiasi. Ni nani awezaye kujua? Verse number 10. Mimi Bwana huchunguza moyo na kusijaribu nia, kumlipa mtu kwa kadiri ya matendo yake, kwa kadiri ya matendo yake yanayostahili. Bwana asifiwe. Nataka kuhubiri kuhusu kitu kinaitwa moyo wa mwanadamu, jinsi unavyokaa na maisha ya mwanadamu jinsi inavyoishi. Maandiko inasema vizuri kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia ati moyo wa mwanadamu ni moyo mdanganyifu. Akili za mwanadamu ni akili danganyifu. Moyo wa mwanadamu ni moyo mdanganyifu, ni akili danganyifu. Maandiko inasema moyo wa mwanadamu uko na ugonjwa wa kuficha, uko na madha, uko na kitu kinaitwa kuficha dhambi. Na moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Uko na ugonjwa wa kuficha, uko na mambo ya kuficha, uko na njia fupi na hypocrite, uko na njia fupi kufichia mwenzake. Na ndio maana unaona kwamba mtumishi wa Mungu Yeremia anasema kwamba moyo wa mwanadamu ni moyo mdanganyifu. Kwa nini? Waweza kuwa na mama yako, waweza kuwa na sister yako, waweza kuwa na brother yako, waweza kuwa na mke wako ndani ya boma, lakini huyu mke ndani yake ni mdanganyifu. Yeye anajua anakupenda sababu ya kile uko nacho. Na wakati hicho kitakapokuwa hakiko, huyo mke ndio utajua yeye ni nani. Kwa sababu anakupenda kwa sababu ya kile uko nacho. Anakupenda kwa sababu ya kile uko nacho. Labda anakupenda kwa sababu ya gari, labda anakupenda kwa sababu ya suti, labda anakupenda kwa sababu ya shamba, labda anakupenda ili aweze kukutawala ama aweze kukukalia. Moyo wake ni mdanganyifu kuliko moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Nani awezaye kuchunguza moyo? Nani awezaye kuchunguza mawazo ya mwanadamu? Nani awezaye kuchunguza kile mwanadamu anayefikiria? Maandiko inasema mtumishi wa Mungu ndani, mtumishi wa Mungu ambaye ni Yeremia akasema, ni mimi Bwana nayechunguza moyo wa mwanadamu. Na ndio maana Mungu anachunguza moyo wa mwanadamu, anasema mtu ni mganga. Anachunguza moyo wa mwanadamu, sema huyu mtu aliendea bwana yake. Anachunguza moyo wa mwanadamu, anasema huyu mtu ndiye amefunga huyu, sababu wewe unaona mtu mzuri, but ndani ya moyo wake ni mtu anawaza hila ndani ya mawazo yako. Ni Mungu, ni mtu anawaza hila ndani ya maisha yako, ni mtu mwenye ambapo ana. Ndio maana mwimbaji wa wimbo alisema kile kinapokukula kitakuwa nguoni mwako, kile kinapokukula kinakuwa karibu na wewe, kile kinakuendea kiko karibu na wewe, kile kinatuma maisha yako iweze kudhoofika kiko pamoja na wewe. Mtu anaitwa Hana aliishi na Penina miaka mingi, lakini mwenye alikuwa anawaza Hana vibaya ni Penina, ndiye alikuwa chungu zima ya kusumbua Hana. Mtu anaitwa Abel Na kutoa sacrifice yake iweze kukubalika. Mwenye alimuendea ndugu yake, ndugu yake mboni Kaini. Kaini aliambia Abel kupitia moyo wake, twende uwanjani tukacheze. Tukaone moyo ni mdanganyifu sana. Twende uwanjani tukacheze. Maandiko inasema vizuri, wakaenda kucheza. Lakini ndani ya Kaini moyo wake ulikuwa mdanganyifu, ulikuwa na ugonjwa wa kuficha, ulikuwa na nia ya kuua ndugu yake. Lakini Kristo Yesu akiwa juu mbinguni, alipomulika na taa mambo ni ya mbinguni, alipomulika na tochi mambo ni ya mbinguni, akaona mtu anaitwa Kaini akaona roho ya uuaji, akaona roho ya kuua ndugu yake Abel. Moyo wa wanadamu huwa unakuwa mdanganyifu. Moyo wa wanadamu unakuwa na hypocrite, na si hypocrite kidogo, unakuwa hypocrite plus hypocrite. Huyo ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu anaweza kudanganya. Moyo wa mwanadamu hauwezi weza kuusoma, hata kama ni wa mke wako, labda Kristo Yesu akusaidie. Hata kama ni wa mume wako, labda Kristo Yesu akusaidie. Hata kana kwamba ni wa taifa ya Kenya, labda Kristo Yesu akusaidie. Hata kana kwamba ni wa mama yako, moyo wa mama yako, moyo wa mama wako aliyekubeba miezi tisa, aliyekubeba miezi tisa, hakuleta dunia hii, mama yako na baba yako, hauwezi weza kumsoma na kumuelewa. Hata kana kwamba anakupenda, huwezi elewa mama yako. Lakini Kristo Yesu, Kristo Yesu ndiye pekee yake anaweza kusaidia kufunua hiyo moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu, ni nani awezaye kujua? Ili kumtegemea Bwana, ili Bwana akufunulie roho ya mwanadamu jinsi inakaa, ili Bwana akufunulie mawazo ya mwanadamu jinsi inavyokaa. Mtu ambapo anayekuwa katika roho kama sisi watumishi wa Mungu huwa hatujaragi hata mabibi zetu wakienda mahali, sababu Kristo Yesu atatufunulia. Hawa hata hatujali hata kana kwamba wako na nia mbaya, sababu tutaelewa kuna mwenye atatuambia, kuna mwenye atatuambia, kuna mwenye atatuambia, naye ni nani? Ni Kristo Yesu, Simba wa Yuda. Kristo Yesu ndiye anaweza chunguza moyo wa mwanadamu na kuelewa. Naye maandiko yanasemaje? Kitabu cha Hosea, ati Bwana atafanya jambo lolote asipofunulia manabii zake na watumishi wake ile nia iko. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusemaje? Hiyo ni kusema Bwana atafunulia watumishi wale wao karibu na yeye nia. Sasa tunataka kuombea taifa ya Kenya. Tukiombea taifa ya Kenya, hakuna mwenye ataelewa taifa ya Kenya kiongozi mzuri ni nani? Kiongozi mzuri ni nani? Lakini mwenye atapiga magoti aombe Kristo Yesu, sababu Kristo Yesu uko hai na ananena, atamfunulia na kumwambia kwamba huyu kiongozi atakuja kwa kiti atafanya hivi na hivi na hivi. Sababu moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu huwa na kitu kinaitwa ugonjwa wa kuficha, huwa mdanganyifu sana. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu sana. Kama saa hii tumechanganyikiwa, tutachagua nani? Sababu hatuelewi mioyo ya wanadamu. But Kristo Yesu ako juu mbinguni, anaelewa na kufahamu. Tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Umesema moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko ugonjwa wote, kuliko mawazo yote. Uko na ugonjwa wa kuficha, nani awezaye kuijua? Wewe ndio unachunguza moyo wa mwanadamu, mawazo yake, nia yake, kusudi yake. Unapochunguza unajipa heshima. Karibu Yesu ndani ya hii moyo, karibu Yesu utusaidie kuelewa hata kufahamu mioyo za wanadamu. Wawe ni wazazi wale wametuleta dunia hii, wawe ni masista, wawe ni mabradha, wawe ni mabradha, wawe ni masista, wawe ni marafiki. Saidie kuelewa hata marafiki wale tuko nayo, saidie kuelewa hata bibi wale tumeoa, saidie mabibi kuelewa mabwana zao kwa uwepo wako, kwa mamlaka yako. Saidie kuelewa hata watoto wetu wale umetupea, kuelewa mawazo zao. Saidie kuelewa kiongozi Mzuri katika taifa ya Kenya, unapoenda kutupa kura, unapoenda kuchaguzi Bwana, taji kuelewa Bwana, utakapotaka kututuma Baba, kwa uwepo wako chagulie kiongozi mzuri kutoka kwako, you are mighty. Tumekataa ufalme wa mbinguni, mawazo si za uungu, mapo ni za nia mbaya, mawazo za kuita kwa kumwaika damu ndani ya taifa ya Kenya. Tumekataa, tumevunja, tumeharibu, tumekemea, tumeamurisha, hazina uwezo, hazina mamlaka. Kila mawazo, kila nia iliyo danganyifu ya nia mbaya, ya mawazo mbaya ndani ya taifa ya Kenya, ndani ya pembeni za Kenya, tunaivunja, tunaiharibu, tunaing'oa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwamba mfalme wa mbinguni umesema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni wewe uchunguzaye mioyo. Bwana, tuomba utuchunguzie ukapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na walinde kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.